Akikagua maendeleo ya mtaro na bwawa lililotuama maji ya mvua Fuoni Jangamizini, wilaya Magharibi B, Mheshimiwa Hemedi amesema hatua hiyo itasaidia maji kupita vizuri na kuondolea kero wananchi wanaoishi katika maeneo hayo na maeneo jirani, hasa wakati wa mvua za masika.
Baada ya kuangalia nimeona kama tutaendelea kuchimba tu alafu tukawacha maji yaende hivi hivi, basi mafanikio yanaweza yakawa madogo, kwa sababu udongo wote utakuja kwenye haya majanga. Kwa hiyo niagize Mheshimiwa Waziri na injinia wetu sasa ile kazi ifanywe vizuri na ifanywe kwa maana ya huu msingi ujengewe vizuri ili maji yakitoka huko yanakotoka yawe yana flow vizuri, yanakwenda moja kwa moja kwenye haya majangamizi. Na utaratibu wa kitaalamu huo utafanywa na wataalamu wenyewe. Nadhani plani zao wako nazo na wamezieleza lile eneo la kwanza tulipokwenda, lakini na hapa tulipokwenda. Sisi serikali tutakwenda kulitafakari kwa kina kama ambavyo utafiti wanasema unafanywa, lakini wakati tukisubiri huo utafiti, kazi hii iendelee.
Mheshimiwa Hemedi ameziagiza Mamlaka ya Maji ZAWA, Idara ya Mazingira na Kamisheni ya Kupambana na Maafa kukaa pamoja na wananchi wa shehia Fuoni Chunga ili kutafuta ufumbuzi wa kutuama maji katika eneo la Fuoni Jangamizini ambalo limekuwa kero kwa wakazi wa hapo ambao wamekuwa na hofu ya kutokea maafa.
Makampuni mbalimbali yalikuja kuangalia, wameleta ushauri wao, lakini na wataalamu wetu wakae mazingira, ZAWA, kamisheni pamoja na wataalamu wengine, ili sasa waone tunazishirikiana vipi na mawazo yale ya makampuni mengine ya wataalamu ambao wamekuja, ili sasa tuondoke na kitu ambacho tunakipeleka serikalini kwa faida ya wananchi. Niwahakikishie wananchi kwamba kwenye eneo hili kiko kitu tutakifanya kikubwa tu baada ya kupata ushauri huo wa wataalamu, na sisi tunasubiri ili tupeleke serikalini kwa haraka, na hii tutalichukulia kwa udharura wake, halitokwenda kwa utaratibu huo wa kawaida, ili tuone tunafanya kitu gani ili wananchi wa maeneo haya waweze kupisha, waweze kuishi, lakini kuhakikisha kwamba maji haya hayaendelei kuleta athari siku hadi siku.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Hamza Hassan Juma amesema kuwa tayari wataalamu wa kufanya upembuzi yakinifu wameshafika eneo hilo la Kibonde Mzungu kuangalia jinsi ya kulipatia ufumbuzi katika eneo hilo.
Hii ni temporary ili kuzuia wananchi wasiathirike, lakini haya maji hayajulikani yanakwenda wapi. Kwa hiyo Mheshimiwa, study kweli itafanyika, na hiyo study inaweza ikaja inakuwa na matokeo hasi au chanya. Akija wakituambia chini kuko wazi, ina maana wananchi wa hapa itabidi tuwatafutie utaratibu mwingine. Kama itakuwa ardhi iko vizuri, maji yako salama, hakuna tatizo. Ndio tunavyoomba kwamba tunahitaji maji kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wetu.
Akizungumza kwa niaba ya wananchi wa maeneo hayo, Dr. Zaharan Nasor ameshukuru serikali kwa kuchimba mtaro huo ambao utaweza kutatua tatizo la kutuama kwa maji katika maeneo hayo.
Ni kuishukuru serikali kwamba baada ya kutoa maagizo Mheshimiwa Rais, basi serikali ilichukua hatua kuweza kutufanyia jambo kama hili. Kwa hivyo kwetu sisi hilo tunalifurahia sana wananchi, na tunampongeza Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa jumla na wenyewe wasaidizi wake kwa kutekeleza mradi huo.
Mimi ni Ali Rashid, ZBC.